Habari zenu, kwa majina naitwa Daniel Mwonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, asalamu alaikum. Nafikiri mahali tuko tunatetea haki ya chama, na tukitetea haki ya chama sioni kama kuna mtu anaweza kuwa na uoga, kwa sababu ile haki tunatetea ni ya chama. Kwa hiyo yule ana uoga wa chama ajue sio mwanachama. Na kokote siku ulizaliwa siku moja na utakufa siku moja. Kwa hivyo ikiwa niko hapa mbele, mimi siogopi chochote, kile naogopa ni Mungu aliyeniumba. Yeyote anataka kuniua niko sawa, akinisamea ni sawa. Kwa hivyo mimi kile naongea kuhusu chama ya Mainland kama chama tulioungana tukiwa na shida. Miaka saa hii nafikiri imefikia miaka 18. Na ikiwa miaka imefika 18 chama ifunjwe kwa sababu ya ulafi wa watu, sioni maana. Kwa sababu hiyo ulafi ufunje chama itakuwa sisi hatuna maana. Ni kama unazaa mtoto, unamsomesha, ameenda university na mwisho mwisho hakuna chochote amekufanyia. Utakuwa una haki ya mtoto. Kwa hivyo mimi kile ningeomba, kuna hii mradi mnasemekana wa choo tunayotetea saa hii, na nafikiri kila mtu anajua wanachama waliungana wakaona watue hela zao. Nafikiri kila mwanachama alitoa kila alitoa akapeana kitengenezo choo, ndio baadaye apate faida. Lakini mahali imefikia miaka hiyo yote inaonekana faida ya mwanachama hakuna. Na sio kupenda kwao, wanachama wanapenda choo iendelee wapate faida yao, lakini kuna watu wamejipanga wenyewe, ndio kila kitu, ndio kila yani kila chote kitokea pale wanaizingira, wanaionyesha ndio wenye maana, hao wengine hawana maana. Na mimi nashukuru sana kwa sababu tunaongea hapa, tunaongea mambo ya Mainland. Kuna hiyo mradi uko na grupu tatu, kuna stores na kuna matatu. Na mimi nafikiri matatu wana neno, stores wana neno, lakini shida iko kwa Mainland kulingana na ukweli wa mambo. Wakati wanachama waliona hii chama akiendi mzuri, waliamua watoe ile mbodi walikuwa wamepeleka kule ya watu tano, waweke wengine waangalie kama nao watakula pesa vile wengine walikuwa wanakula. Lakini hiyo kitu haikufanyika mpaka leo. Na hakuna mahali ofisi unaweza kufanyika auditing ikiwa kuna watu wako ndani. Tukaomba watu watatu watoke kwa sababu wengine walijiuzuru, wengine watatu wakabakia pale. Lakini tunaomba watatu watoke tuangalie kama tunaweza kuendelea na mahesabu yetu, kajua kama tutapata haki yetu kama chama. Lakini mpaka wa leo hakuna chochote tunaona. Na wale watu wamekwamia pale. Sijui wamekwama ikiwa kuna shida nyingine au ndio wenye choo. Tunaweza kusema hiyo kama ni wenye choo, tunataka tujue ikiwa ni wenye choo tuwafuate, tuwaambie bwana wenye choo tumewachia choo yenu. Na ikiwa ni cha ngurubu tatu tupate haki yetu. Hata ningeomba wao watatu wako pale wangekuwa wanatuletea hata ikiwa ni shilingi 10 kwa kila siku, sisi hatukungekuwa na shida, sababu sisi tunataka faida ya choo ionekane kwa wanachama. Na mimi nashukuru kwa sababu wakati mmekuja media kutuangalia, sisi tunataka haki yetu ionekane. Na ikionekana hatuna shida, na ikiwa ionekani kweli ndio nasikianga kuna kitu kinaitwa maandamano. Kinaandamano kwa sababu ile haki ya watu haipatikani. Na sisi naona kama chama mahali tumefikia, tunakuja hiyo stage ya kusema lazima tuandamane tupate nini? Haki yetu. Na sisi tutaki fujo, hatutaki chochote. Lakini mambo makiwa mazuri, sisi hatuna neno. Hata saa hii wakija hapa tuambie bwana, hiyo mambo yote mmeongea tumeimaliza leo, kesho tutakuwa tuna mkao wenu mnapata mzuri. Sisi tutarudi nyuma, tunaendelea mambo yetu mazuri. Kwa hiyo ningeomba media pia imekuja kutusaidia. Na sio nyinyi. Kuna wakubwa wetu hapa, kuna makansalas, kuna mambunge, kuna maseneta, kuna governors. Tuko nao hapa. Na sisi tunaumia tukiwa tunajua wako. Na tumepitia njia ya kuenda kwa DCC kama macho ya serikali, lakini hakuna chochote tumepata, hakuna usaidizi wowote tumepata mpaka wa leo. Sasa tungeomba hiyo vitu vikie. Tuna mbunge wetu sana, nampenda sana, anaitwa Miss Mbogo. Nafikiri ni mmoja wa kupenda watu. Akiona hii kitu kweli kimefikia mahali, hata yeye anaweza kuja kuamua na ikaendelea, kwa sababu sisi tunamwamini. Kuna makandarasi, hata makandarasi wetu nao ni hao hao, watutembelee nao wajue shida yetu ni nini. Kwa hivyo ningeomba kilio chetu kikiwa kimefikia wakubwa, watafute njia gani waweze kuona kikundi ya Mainland na wakaongea nao wakajua shida iko wapi na wakafuatilia ile shida wakaitatua. So hatutaki mambo mengi iwe inaenda mbele nini na nini.
Tunataka sisi umoja uwe. Na nafikiri hii kikundi, kuna wengine wanasema ni ukabila nini nini. Hii kikundi ya Mainland nafikiri haina ukabila. Kwanza sana sana, tukiangalia sana, sisi tunaunganisha kila mtu, mfanyabiashara yoyote aende sawa. Kwa hivyo mtu anasema ni kabila, huyu anasema ukabila, akuja angalie ni kina nani wako hapa, ajue ukabila uko wapi. Kuna wengine wanasema hii kamati yetu ni ya ukabila. Mimi nikiangalia kamati ni kama imeingia iko. Na yule anasema ni ukabila, akuja asimamishe kamati atuonyeshe ukabila uko wapi. Kile ninasema ni umoja ni nguvu. Na kama sisi wanachama wa Mainland tunaomba amani iwe Likoni. Feri mahali tunafanyia kazi, amani iwe. Kwa sababu tukienda vuruko, tukifanya nini, sisi tutaumia. Na tunalisha watoto wetu pale, tunafanya kila kitu hapa, kuna mikopo tumechukua sababu ya pale mahali tuko. Na ikiendelea hivyo ninaona kama tutakuja kukosa hiyo vitu yote. Kwa sababu tukianza kufuata haki, hatusidiwe, tutakimbia. Kwa hivyo ningeomba serikali yote inayosikia maneno tunayoongea leo, kuanzia chini kabisa, kuanzia kwa mzee wa mtaa, chief, sub chief, DC, nani anaweza kusaidia chama ya Mainland. Kwa hiyo mgogoro tunamuomba. Ako huru wakati wote, atupigie simu, atuambie tukutane, tutatulie matatizo tuko nayo. Ni hayo.
Asante.